GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Global Jamii wiki hii tulipata nafasi ya kuifikia familia moja iliyopo Mwalusembe katika maeneo ya Mkuranga, na lengo kuu lililotufanya tukafika katika eneo hili ni kumwona kijana Ally mwenye umri wa miaka 14 ambaye alipata upofu baada ya kuugua kansa. Alipopewa matibabu ya kansa ndio ikawa chanzo na mwanzo wa kutokuona tena.
Macho ghafla tu yamezima ghafla tu, ananiambia mama niweshee taa, namwambia mbona taa inawaka, anasema hamna, mimi sioni. Mimi najua masiala tu anatania, kumbe ndo haoni kweli.
Mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, tayari tumefika katika eneo la Mwalusembe ambapo lengo letu kubwa ni lilikuwa kufikia familia hii ambayo imetuleta huku leo. Ni mbali sana, lakini tukasema hapana, kutokana na matatizo, changamoto anayopitia kijana aliyetuleta huku, tukasema ni lazima tufike. Ni kijana mdogo tu ambaye ana umri wa miaka 14, alipata ugonjwa wa kansa, lakini baada ya kutumia dozi akapata upofu. Sasa niko na mama mzazi ambaye yeye atatueleza zaidi chanzo kilikuwaje, lakini pia mpaka sasa hivi hasa hatua ya madaktari wamefikia wapi. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Anthony Kamonga. Ni kuhusiana na Ally. Ally, tatizo lake lilianzaje?
Alianza tu homa, akawa homa tu anaumwa, anakohoa, anatapika. Mara kukaa wiki tu akawa amevimba.
Amevimba nini?
Mwili yote amevimba.
Kwa hiyo alivimba mwili mzima.
Mwili mzima amevimba, akawa yani anyanyuliki, watu 7 ndo wanamnyanyua wa kiume. Tukamchukua tukampeleka Mkuranga, hospitali ya Mkuranga wilaya. Kwenda kule tukagawa kitanda tukalazwa. Usiku manesi wakatutia mbresi, tukaenda Muhimbili, tumeenda Muhimbili tukalazwa.
Hapo Ally akiwa na umri gani?
Miaka 13.
Hapo akiwa na umri wa miaka 13, ambapo sasa hivi ana miaka 14, kwa hiyo ilikuwa ni mwaka jana. Na sasa baada ya kwenda Muhimbili mliambiwaje?
Alipopimwa Muhimbili akaambiwa huyu ana kansa, ana kansa matezi. Akasema huyu inabidi alazwe wodini apate huduma. Tukalazwa wodini, akapata huduma, mwili wote ukarudi na macho alikuwa haoni kabisa, ni haoni. Akatibiwa tibiwa, akawa anapapasa papasa tu kidogo, anatembea tembea na mwili wote ukawa hatembei, hafanyi kazi yoyote, wanambeba tu, anapelekwa chooni, anarudishwa. Akatibua tibua, akawa na kidogo anainuka mwenyewe, macho ndo yakafa kabisa.
Kwa hiyo wakati mnapelekwa hospitali ya Muhimbili, Ally alikuwa anaona au alikuwa haoni?
Haoni.
Ni wakati gani hasa ambapo Ally alipoteza uwezo wa kuona? Wakati huo anaumwa, amevimba, au ni kwamba alizaliwa hivyo kwani?
Hapana.
Kwa hiyo alianza kutokuona baada ya kuumwa, ambapo mkampeleka hospitali, alivyopelekwa Muhimbili akiwa amevimba akawa tayari ameshapoteza macho.
Ameshapoteza macho. Alipofika Muhimbili na macho hana, miguu hatembei, yani mwili mzima ukawa umekufa.
Alikuwa akiwa nyumbani kuna dalili gani hasa ambazo alikuwa akizionyesha? Ni maumivu gani labda alikuwa akilalamika mpaka ikatokea hiyo hali ya hatua kubwa zaidi kuvimba mwili mzima?
Kichwa kilikuwa kinamuuma, yani mwili mzima ukawa hauna nguvu, anatoka damu puani, mdomoni.
Kwa hiyo ndo mkampeleka Muhimbili, Muhimbili akaanza matibabu. Kwa hiyo akawaambia ni kansa ya matezi. Na baada ya hapo sasa nini ambacho kiliendelea akiwa Muhimbili?
Akiwa Muhimbili yani kilichoendelea huduma wamemhudumia mpaka walivyoona jambo wakaturuhusu tukarudi nyumbani.
Mkarudi huku Mkuranga.
Tukawa tunaendelea na kliniki.
Kwa hiyo mkaruhusiwa kurudi Mkuranga, wakati huo mnaendelea na kliniki kule Muhimbili.
Tukawa tunaendelea na kliniki Muhimbili.
Na alikuwa, kwa hiyo alikuwa akitibiwa mwili kupungua au alikuwa akitibiwa kansa?
Alikuwa akitibiwa mwili pamoja na kansa.
Ambapo kwenye tofauti na kansa ni kitu gani hasa kingine ambacho mliambiwa kilichangia labda kuvimba kwa mwili?
Hapana, hiyo hiyo tu kansa.
Ni hiyo hiyo tu kansa.
Ambayo waliwaambia labda chanzo chake kilisababishwa na nini?
Hapana, yani walivyompima tu wakasema huyu kansa, inabidi alazwe aanze huduma.
Kwa hiyo alivyoanza huduma akiwa Muhimbili, mwili ukarudi kuvimba na maumivu, je, ilikuwaje?
Na maumivu yalipungua, badala ya kupata zile dawa, maumivu akapungua na mwili ukarudi kama kawaida, ila macho tu ndo akawa hana tena.
Na hospitali walisema sasa katika swala zima la upande wa macho kuna uwezekano wa kurudi kuona tena au walisemaje?
Walituruhusu kwamba huyu mtoto muangalie tena mambo mengine, Mungu anaweza akamsaidia, hangaikeni hangaikeni, labda ataona.
Yaani mambo mengine ukimaanisha?
Kama vinani koloani koloani, madua, tumsaidie kwa madua.
Na labda sasa mlivyorudi hapa nyumbani, mlifanikiwa kwenda labda msikitini kwa ajili ya dua au ni kitu gani hasa ambacho mlikifanya?
Tulijaribu kwenda msikitini kasomewa, lakini bado.
Na mpaka sasa hivi bado mnaendelea au mmeacha kabisa kwenda?
Hapana, hatuna hela, inabidi mtu mpe hela akusaidie, hatuna hela.
Kwa hiyo kumbe kusomewa dua unatoa hela na gharama yake ni kiasi gani?
Tuliambiwa 40,000.
Ambapo mara ya kwanza mlienda mkatoa 40,000.
Mara kwanza tulivyoenda tulitoa hela nusu 20,000, halafu tukatoa tena 20,000 kwa 40,000, kwa hiyo bado mafanikio. Kwa hiyo kuna mtu akasema mimi nitamsaidia, lakini mgee 40,000. Nitamsaidia ataona, nitakopeni maneno anaona.
Sawa, kwa hiyo kwenye huku upande wa hospitali ni kwamba madaktari wamesema ndo hivyo, labda muhangaike sehemu nyingine, ila hospitali kama imeshindikana.
Hospitali imeshindikana, aweza akapigwa mionzi, ana matatizo ya kupigwa mionzi kama wenzie.
Kwa hiyo wao waliona macho ni mazima, ni kwamba macho yani yalipotezaje uwezo wa kuona? Yalikuwa yanamuuma au alikuwa anajihisije mpaka akapoteza kabisa uwezo wa kuona?
Yaani ya macho ghafla tu yamezima ghafla tu, ananiambia mama niweshee taa, namwambia mbona taa inawaka? Anasema hamna, mimi sioni. Mimi najua masiala tu anatania, kumbe ndo haoni kweli.
Ally anasoma darasa ngapi?
Anasoma la 6.
Na sasa kwenye upande wa shule inakuwaje? Ni kwamba ameenda kwenye shule za wale watu ambao wana matatizo ya kuona au anasoma shule gani?
Anasoma shule tu ya kawaida binafsi ya mtu binafsi.
Kwa hiyo ni shule ambayo ni watu ambao wanakuwa na ulemavu au ni shule ambayo wamechanganywa wazima na walemavu?
Wamechanganywa tu, mmoja wapo ndo yeye katika walemavu.
Kwa hiyo sasa kuna vifaa ambavyo vinamsaidia yeye kuandika au akiwa darasani sasa inakuwaje?
Hapana, hamna vifaa. Akiwa darasani wakisoma anasikiliza, kama maswali anajibu, kama mitihani, kipindi cha mitihani anasomewa,
Anasomewa na nani sasa?
anateuliwa mtoto, anamsomea, anajibu swali, anajaza.
Kwa hiyo akiwa shule sasa mwalimu akiwa anafundisha yeye anakuwa anasikiliza. Kwa hiyo yeye haandiki.
Aandiki.
Na ikifika kipindi cha mitihani anateuliwa mwanafunzi, anakuwa anamsaidia kusoma alafu anamjazia.
Anamsaidia kusoma, anajibu swali mwenyewe, mwenzie anamsaidia, anamjazia.
Kwa wali akijibu huyo mwanafunzi mwenzie anakuwa anaandika.
Anaandika. Yaani anatumia akili ya kichwani mwake mwenyewe.
Na matokeo yake yakoje hasa kiujumla, labda kwa haraka haraka kutoka darasa, kwa sababu sasa hivi yuko la sita, kutoka la tano kuingia la sita, yale matokeo ambao wanafungaga shule mwezi wa 11, alikuwa wangapi?
Alikuwa mtu wa kwanza.
Wa kwanza. Na ni kawaida yake kuwa mtu wa kwanza au ilikuwa ni hiyo mwaka huo tu?
Anakuwaga wa kwanza sana tu, wa kwanza yeye, akishuka wa pili, basi mwisho wake hapo.
Sawa. Babake Ally yuko wapi?
Babake Ally, yani toka nizike mtoto wangu huyo wa kwanza, alivisha kuzika tu amepotea, sijamuona mpaka leo.
Na mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Muda sana. Yaani hata kumbukumbu kwa kweli sijaweka kichwani.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hata Ally alivyokuwa amelazwa Muhimbili wakati amevimba hakuwahi kuja.
Hapana. Alikuwa anakuja sana. Alikuwa anakuja. Tupo wote. Lakini alivishatoka tu huko Muhimbili ndio sijamuona tena.
Namba yake ya simu unayo?
Hapana. Mimi sina namba ya simu.
Kwa hiyo sasa ukitaka kuwasiliana naye unawasiliana naye vipi?
Hapana, sijawahi kuwasiliana naye mimi.
Kwani sasa hivi umeolewa na mtu mwingine, yani uko na familia yako wewe?
Nimeolewa na mtu mwingine, nimezaa mtoto mwingine.
Sawa, pole sana na matatizo.
Chapoa.
Sisi kama timu nzima ya Global Jamii na Watanzania wanatamani kukusaidia chochote kile katika kuhakikisha Ally anarudi katika hali yake ya kawaida, hata kama si kwa kuona, lakini kufikia zile ndoto zake ambazo anazitamani. Labda wewe, nini ombi lako hasa kwa Watanzania ambapo unatamani nikisaidiwa kitu hiki basi mwanangu atakuwa amefikia malengo? Nini ombi lako kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nilikuwa naomba Tanzania wamsaidie mwanangu aone, ajue, angalie ulimwengu wa dunia.
Kwa hiyo ulitaka wakupatie fedha kwa ajili ya kwenda kule kusomewa dua.
Nimsaidie.
Wewe mwenyewe unajishughulisha na nini?
Kulima. Kulima.
Unalima? Pole sana. Kwa hiyo tofauti na hiyo pesa kwa ajili ya Ally kwenda kusomewa dua kwa ajili ya kuona, ni kitu gani kingine hasa ambacho unatamani kusaidiwa kwa Ally?
Natamani hata kwa elimu mwanangu asaidiwe. Nilikuwa naomba sana la zaidi kwanza aone, afu ndo elimu tena.
Baada ya kuzungumza na mama, tukaona si vibaya tukizungumza na Mudi ili yeye atueleze hasa akiwa katika mazingira ya shule anakuwa katika hali gani kutokana na tatizo ambalo yuko nalo kwa sasa hivi. Mudi, mambo?
Poa.
Unaitwa Ally nani?
Ally Sultan Kindande.
Una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
14.
Unasoma la ngapi?
La sita.
Shule gani?
Mwongozo.
Niambie hasa hali hii ya mpaka ukapelekwa hospitali, ukaambiwa ni kansa, ukapoteza uwezo wa kuona. Kabla ya kupelekwa hospitali ulikuwa unajisikiaje mwilini kabla ya kuvimba?
Nilikuwa najisikia mwili unauma, kichwa, mbavu na miguu.
Kwa hiyo ukawa unaishiwa nguvu, huna uwezo wa kutembea kutokana na hivyo vitu ulivyokuwa unaumwa.
Ndiyo.
Na ulivyopelekwa hospitali ulikuwa umeshaanza kuona, ulikuwa umeshaanza kupoteza uwezo wa kuona?
Nimeshaanza kupoteza uwezo wa kuona.
Ni wakati gani hasa ambapo ulikuwa unajisikia yani huoni kitu machoni?
Sasa hivi na mwaka kama 4.
Mwaka wa 4. Sasa ukiwa shuleni ni nani unaandikaje kwa sababu hauoni sasa hivi? Kwani mimi unaniona hapa?
Hapana.
Haunioni.
Ndiyo.
Ukiwa shule sasa nani anakusaidia kuandika?
Ananisaidia Mudi.
Mudi, ambaye ndo rafiki yako.
Ndiyo.
Kwa hiyo anakusaidiaje sasa kuandika? Mwalimu akiwa anafundisha au labda inakuwaje?
Mwalimu akiwa anafundisha mimi namsikiliza. Siandiki mpaka akimaliza.
Mwalimu akimaliza ndo anaandika.
Hata siandiki, nakuwa namsikiliza tu yeye, nahifadhi kichwani.
Kwa hiyo unakuwa unamsikiliza mwalimu, unahifadhi kichwani. Na kwenye mitihani je?
Nasomewa.
Unasomewa. Kwa hiyo mwanafunzi mwenzio anakusomea swali, wewe unamtajia jibu.
Ndiyo.
Alafu yeye anaandika. Na labda kwenye upande wa shule hasa kutokana na hali hii ulionayo, ni changamoto gani hasa ambazo unakutana nazo?
Na siku nyingine nakuwa sioni kabisa, hata kurudi nyumbani siwezi, mpaka nachukuliwa na walimu narudishwa nyumbani. Na siku nyingine nakuwa hata najigonga gonga nakuwa naumwa, sirudi nyumbani, muda mwingine anarudisha wao.
Sawa, Watanzania wanakutazama sasa hivi, wanataka wakusaidie chochote kile katika kutimiza ndoto yako. Unadhani ni kitu gani hasa ambacho wakikusaidia basi unaweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tayari sasa hivi unafanya vizuri, unakuwa wa kwanza, unakuwa wa pili. Ni kitu gani hasa ambacho ukisaidiwa basi utasimama kwenye hiyo nafasi ya kwanza miaka yote?
Naomba nisaidie nipeleke katika shule nzuri zinafundishwa kwa bidii na naahidi nitakuwa dokta.
Unataka kuwa dokta?
Ndiyo.
Utibu magonjwa gani?
Kansa.
Kansa. Kwa hiyo unataka kupelekwa shule ambayo inafundisha vizuri, si ndio? Kwani ile shule unayosoma ni ya serikali au ni ya mtu binafsi?
Ya mtu binafsi.
Kwa hiyo kuna wanafunzi wenzio ambao na wenyewe huwa wana matatizo kama ya kwako, labda wamepoteza uwezo wa kuona au ni kwamba mmechanganyika?
Tumechanganyika.
Kwa hiyo kumbe kuna wapo wenzio ambao wana tatizo kama lako.
Sawa, kwa hiyo unataka tu ukipatiwa shule ambayo itakuwa inafundisha vizuri, basi utakuwa unafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Na baba umeongea naye lini mara ya mwisho?
Hata sijaweka kumbukumbu.
Hujawahi kuongea naye?
Eh.
Na alivyokuja hospitali wakati unaumwa?
Niliongea naye.
Uliongea naye?
Eh.
Ulikuwa ulimuona au ulikuwa tayari umepoteza macho?
Nilikuwa nimeshapoteza macho.
Kwa hukumuona?
Eh.
Baba unamjua lakini?
Ndio.
Unamjua?
Eh.
Sawa, una kipi cha mwisho ambacho unatamani kuzungumza na Watanzania sasa hivi wanaokutazama?
Naahidi anisaidie. Akishanisaidia.
Wakishakusaidia utafanya vizuri.
Eh.
Pole Ally.
Asante.
Watanzania watakusaidia na wakishakusaidia na wewe ufanye vizuri ili uje utimize ndoto za kuwa dokta, sawa?
Sawa.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 861382972152.